Siku mbili zilizopita tulikuwa tumewapa chanjo ya gomboro hawa kuku. Kama unaifuatilia KingoFarm unaweza ukaona kwamba tumekwisha kuwahamisha kutoka kwenye lile banda ambalo walikuwa wapo mara ya kwanza ambapo tuliwabulde. Hawa kuku ni wa tarehe 1, mwezi wa kwanza. Mpaka leo na rekodi hii video, ni tarehe ngapi? Ni tarehe 20. Kwa hiyo wana siku 20, bado siku 10 tu wafikishe mwezi mmoja. Hapa wamekwisha kupata chanjo mbili tokea nikiwachukua wakiwa vifaranga. Ukiona humu kuna Introvit hii hapa. Introvit pia ina vitamini kwa wingi. Ukiwaangalia wana hali safi kabisa. Hivi wameshiba, upanga umeanza kuonekana vizuri kabisa. Sehemu ya nyuma hakuna kinyesi kilichogandia. Kwa hayo ni maeneo muhimu sana unapoangalia vifaranga wako, lazima uangalie sehemu ya nyuma kama kinyesi kinagandia, uangalie kama wanachangamka, kama wanachangamka, itakusaidia kujua kama kuna ugonjwa umeingia. So far hapa tumeweka mifuko hii. Kuna mvua hapa huwa inanyesha, kutokana na nature ya banda letu, basi inaingia humu ndani. Ikiingia humu mnaloana. Kama unaweza ukaona sehemu hii, unaweza ukaona mbolea yake kama inaenda kugandia hivi. Hichi sio kitu kizuri. Hivi kama inaenda kugandia hivi, haya matandazo, unaona, that is not good thing. Inatakiwa pawe kama hivi, iwe kama upande huu hapa. Bado wanakula starter. Hii hapa ni starter, bado wapo na starter na mifuko mingine hapa ambayo ipo hapa. Kama hii hapa ni grower, tuna grower hapa. Kwa hiyo ukiangalia hapa chini inatakiwa iwe hivi. Umeona hapa, haya matandazo haya hayana kinyesi ambacho kimegandia, yapo very simple. Kule ni kwa sababu mvua imenyeshea, kwa hiyo inafanya kinyesi kigandie. So far kama unavyoona hawa kuku wakiwa bado wadogo hivi wamejaa full kwenye hili banda. Kwa hiyo tunachokifanya hapa sasa hivi, tupo kwenye maandalizi ya kutengeneza banda jingine kama hili, banda kama hili. Banda hili wastani wa kuku ni kuku 200 wakiwa wakubwa. Kuku 200 humu ndio wanaenea vizuri kabisa. Kwa hiyo hapa kuna banda tunataka tuliandae eneo hivi. Ukitoka kwenye hili banda, kuna banda linaandaliwa this area hapa. Hapa litaunga, litashuka mpaka mitaa ile pale pale ambapo kuna mti. Maandalizi ambayo yamefanyika, naweza kuona tayari tuna bati hizi hapa.
Bati hizi zote hizi ni kwa ajili ya ujenzi wa hilo banda. Kuna haya mabomba. Mabomba haya ni kwa ajili ya kutengeneza fida. Ni kwa ajili ya kutengeneza fida. Unalipasua hapa katikati. Ukipasua hapa basi unatengeneza fida bora kabisa. Then hapo tuna hii hapa, tuna hizi mbao kwa ajili ya kuweka juu. The rest area ambayo imebaki basi tutaitumia, tutaweka miti ya kawaida, tutaweka miti ya kawaida ambayo tunaikata kama hii tu, kama hizi nguzo. Then huku tukienda na budget, tume hapa huu waya, hii ni fence wire hii hapa nilitengeneza, lakini hapa niliweka hii chicken mesh hii hapa. Sasa hii nitaitoa, hii hapa nitaitoa hapa, nitaweka mbadala maybe fence wire au my local fence. Local fence. Huyu kuku yupo nje hapa anatafuta upenyo, anajua anaweza akapenya. So nitaweka a local fence kama hii hapa, na hapo nitatumia mipira, miti hii hapa. Hii miti bwana, ukichomeka tu chini hivi, ukichomeka hivi chini, basi inaota, inakuwa imara sana. Hii fence inakuwa imara. Kama unaona ili eneo imelala, lakini ingekuwa this place, ingekuwepo hii miti isingeweza kulala. Kwa hiyo means hata fence ambayo nilikuwa nimeiweka hapa nyuma hapa, hii local fence nitaitoa, nitaihamisha. Kwa hiyo nitaitoa hapa, naweza nikaiweka pale ambapo nitatoa ile fencing wire. So far tutakuwa pamoja nitakapokuwa nimemaliza kujenga hili banda. Kuna namna fulani ninataka nilijenge, kwa hiyo watu wa KingoFarm nitakuja kuwaonyesha hili banda. Mwisho kabisa ninataka niwaulize swali watazamaji mliofika mpaka mwisho ya hii video. Ukijibu hili swali basi nitajua wewe ulifika mpaka mwisho wa hii video. Ni matandazo gani unafikiria ni bora kati ya matandazo ya mpunga na matandazo ya mbao? Na kama ni matandazo ya mbao, ni aina gani ya matandazo huwa unayachukua? Kwa mfano, kuna matandazo yale ambayo yanakuwa ya randa, afu kuna matandazo yale ya mbao ambayo yanakuwaga na chenga chenga. So mpunga tuna aina moja tu, ni haya haya tu ya kawaida ya mpunga. Kuna wengine wapo wanakatakata nyasi pia wanaweka kama matandazo, lakini hatutumii sana. Sana sana ni ya mpunga na ya randa. Yapi ni bora kwako?